أنا مسلم، ديني الإسلام.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد، أخي المبارك وأختي المباركة, kwa mara nyingine tunakutana kwenye kipindi chako cha Pendeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa mambo ambayo yenye kumfanya huyu mja awe atapendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kule kuihakikisha imani yake kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Allah asema, ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wala hum yahzanun. Allah anatuthibitisha hili kwenye Qur'ani akisema, fahamuni ya kuwa vipenzi vya Allah Subhanahu wa Ta'ala hawatopata hofu wala hawatohuzunika. Ni kina nani lakini hao ambao Qur'ani inawatambua kama kwamba ni vipenzi vya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Allah anatusimulia sifa zao akisema, alladhina amanu wa kanu yattaqun, ni wale ambao waliomuamini Mwenyezi Mungu kihakika, kisha wakanu yattaqun, na wakawa ni wenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam, al-imanu billah, hili la kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukamfanya kwamba ndiye Mola wako wa kipekee, malalamishi yako unamwelekezea yeye, ibada zako unamkusudia yeye, maombi yako unaelekeza kwake, kama kwamba unatangaza kwa ulimi wako ya kuwa hakika ya swala zangu na kuchinja kwangu na uhai wangu na kufa kwangu zote ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mola asiyekuwa na mshirika Subhanahu wa Ta'ala. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupambe na hili la iman kwenye uhai wetu, na atufishe katika iman, na atufufue siku ya Kiyama ili hali tukiwa kwenye kundi la waumini. Hakika yake Subhanahu wa Ta'ala ni mweza juu ya hilo.
محمد عليه السلام.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
بالرفق وصى سيدي عدلا وإحسانا، والخير في من يبتدي